Bwana Yanga wamedhamiria msimu huu kutoa taji la ligi kuu ya NBC Premier League walilolikosa kwa miaka 4 mfululizo, ambapo kocha wa timu hiyo Nasreddine Nabi amesema hatopanga kikosi dhaifu dhidi ya Biashara United kwa hofu ya kupumzisha wachezaji kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Simba. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye kana sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia hapa hapa YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Sasa taarifa ambayo ninayo naambia Yanga ya kwepa mtego wa Simba ni kwamba Yanga imedhamiria msimu huu kutoa taji la ligi kuu ya NBC ambalo kwa muda mrefu takriban miaka 4 wameweza kulikosa, ambapo sasa kocha wa timu hiyo kuelekea mchezo wao dhidi ya Biashara United amesema hatopanga kikosi dhaifu kwa ajili eti ya kuacha wachezaji kwa ajili ya nusu fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Simba. Yanga itakuwa ugenini kesho Mei 23 kukipiga na Biashara United katika mchezo wa ligi utakaochezwa uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, huku Nabi akitamba kuwa hawadharau chochote kwani atapanga kikosi cha maana chenye uwezo wa kumpa pointi 3 ambazo itawasogeza karibu zaidi ya ubingwa. Nukuu, anasema tunafahamu mechi 3 zijazo tutacheza kwa uchovu mwingi na tunakabiliwa na kadi za wachezaji, hivyo hatuwezi kung'ang'aniza kikosi kile kile. Tutabadilisha wachezaji, lakini hatuwezi kupanga kikosi dhaifu. Lazima tubadilishe ama tubadilishe, tuanze na timu ambayo itatoa ushindi, mechi nzuri na ushindi pia, sema Nabi. Bwana, mimi sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, achia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi. Hapo utakuwa umetisha sana. Asante na kwaheri.